Bana nasepeli nyonso malamu
Naam, karibu karibu tena ndugu mtazamaji na msikilizaji wa Baraka1 TV moja kwa moja kutoka DRC.
bino
Mimi ni Rajab Kiza Kabonge, ilikuwa kwanza kupata taarifa zetu.
lelo bakolanda oyo babengi annonce
Tafadhali sana unaweza ukalike na kusubscribe Baraka1 TV.
comité ya Kinshasa.
Pia tuko TikTok na tuko Facebook.
Tozobanga te, tokondima mpe yango.
Unaweza ukaandika tu Baraka1 TV ukatupata Facebook pamoja na TikTok.
Bazalaki na me bobanga te, lelo
Mambo sasa yanazidi kuwa moto.
na ye mpona mposo bakobunda solo ya lutte
Habari za moto moto leo ikiwa ni tarehe 6 za mwezi wa kwanza 2024, tukiwa wiki ya kwanza kabisa ya mwezi wa kwanza ya 2024.
Kokanisaka te ke Américain nde akoya biso moko nde totelema. Félicitation, longonya monene mpona bato ya Bunia na bato ya Katanga esika basimbeli bino drone na bobanga te,
Ndugu msikilizaji na ndugu mtazamaji, kokote ambako uko na tutizama, ni kwamba umekuwa ni kiungo muhimu sana na unaendelea kufanya vitu vizuri sana kwa sababu kuwepo kwenu nyinyi mnafanya sisi pia tunakuwa tuko na nguvu na kuendelea kuwapa hizi taarifa zetu, habari zetu za kila siku, asubuhi, mchana na jioni.
toza na lutte. Naza Eza tokotelema, telema Kongo ayebi bana Corneille Nangaa, yebaki oza lisusu
Corneille Nangaa. Corneille Nangaa ni habari ambazo sasa hivi ziko zina trend sana.
bayebi yo esika aventurier,
Na Nangaa anaanza kujichanganya.
ozali voleur, obombeli yango Kongo mobimba, ozali détourneur, oza surtout tribaliste, okanisi Kongo ezali tribu na mpo wana soki totelemi, Kongo mobimba ezotelema, etelemi nsima na biso.
Nilisema mwanzo kwamba Nangaa sasa hivi anakuelekea ni kwamba tuseme kama ni ukichaa sasa ndo unaanza kumpanda, ama ndo anataka sasa kutangaza vita rasmi, ndo anataka sasa kuingia vitani rasmi. Maana ni kama alikuwa bado ana bipu bipu hivi baada ya jeshi la SADC kuanza kumaliza mchakato wa kuingia nchini na kamanda wa jeshi la Afrika Kusini kuteuliwa kwamba yeye ndiye ataongoza jeshi la SADC. Sasa Nangaa naye anachacharuka. Nangaa sasa hivi ndugu mtazamaji, anachacharuka. Kwa nini Nangaa anachacharuka? Anachacharuka sana baada ya kuona kwamba SADC uongozi wake umepewa mtu wa Afrika Kusini, na utajua kwamba jeshi la Afrika Kusini na jeshi la Angola pamoja na jeshi la Zimbabwe ni majeshi ambayo yamekuwa yakitusaidia sana, yamekuwa yakisaidia sana Kongo. Hata wakati wa mzee Laurent Desire Kabila pia majeshi ambayo yalizima uasi ni majeshi ya Angola, Zimbabwe na Afrika Kusini. Sasa Nangaa sasa hivi naye amechacharuka. Na pia kuna habari ambazo nilizungumza siku ya jana kwamba Corneille Nangaa hayuko peke yake katika haya mambo, hapana. Yuko na watu wengine ambao wako nyuma yake na wako ndani ya jeshi. Na hili swala liko na uhakika kabisa na liko wazi. Na hivi jinsi ninavyoongea nawe sasa hivi, vijana wengi wameanza kutoka Lubumbashi na wengine kutoka Kinshasa, kutoka Goma, Bukavu na sehemu zingine kwenda kuungana na Corneille Nangaa. So unajua kwamba alikuwa yuko na platform kubwa, na ile platform yake kubwa ambayo amefanya Alliance Fleuve Congo, na ile Alliance Fleuve Congo imekuwa iko na makundi mengi ya kwanza ma parti politique kwanza ziko ndani mwa Alliance Congo, na pia muko ma groupe armé mingi ziko mwa Alliance Congo, na pia wako na partner wengi kutoka nje, wote wako mwa Alliance Congo. Sasa ile inafanya kwamba Alliance Congo inakuwa iko na power, inakuwa iko na nguvu, inakuwa iko very powerful. Sasa hili na pia nguvu nyingine ni nini? Ni nguvu ya pesa. Wako na pesa, wamemwagiwa pesa nyingi sana. Hizo pesa zinafanya wawe na uwezo wa kuwashawishi vijana na kuwatoa kule ambako waliko na kuwaingiza katika jeshi lao. Sasa hii ndio hali ambayo iko inaendelea. Kama unavyoona hizi picha, hawa ni vijana kama huyu hapo hivi ametoka Lubumbashi na wengine wako, unaona. Sasa hii kidogo inakuwa iko inavuruga uzalendo. Hivi kweli kabisa, kijana mzalendo mkongomani unaweza kuacha nchi yako uende ungane na uasi, uende ungane na Corneille Nangaa kufanya uasi, uende ungane na M23 kufanya uasi, uende ungane na jeshi la Rwanda, jeshi la Uganda kufanya uasi? Haya ni mambo ambayo hayakubaliki, hayakubaliki. Sasa hivi tusubirie sasa, tuone jinsi SADC, jeshi la SADC litakavyofanya, maana mchezo umekuwa kwa mwingi sana, na serikali imekataa, imesema kabisa katu katu haitazungumza na mtu yeyote yule, haitazungumza na mwasi yoyote yule.
Hawatakaa kwenye meza ya majadiliano kujadiliana kuhusiana na uasi wowote, hapana. Yeyote mwasi ambaye atajaribu kuungurumisha risasi, yeyote mwasi ambaye atajaribu kuua raia sasa hivi, cha moto atakiona. Hayo ni maneno ya rais wa nchi Bwana Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo. Endapo Alliance Fleuve Congo itaingia na kupiga risasi na kuua mtu hata mmoja tu, basi cha moto watakiona. Hii imekuwa iko na kuwa na changamoto kubwa sana, changamoto kubwa sana, na inafanya mpaka sasa hivi wananchi wa maeneo mbalimbali, zaidi sana wale ambao wako Rutshuru na kando kando ya Rutshuru, wako katika wakati mgumu sana, kwa sababu muda wowote machafuko, muda wowote vita kubwa inaweza ikazuka. Na wakati hii vita kubwa inazuka, watakaoangamia sana sana ni wanawake, watoto pamoja na wazee. Licha kwamba wanaume nao pia wanaangamiaka sana, lakini hawa wazee, watoto na wanawake ndio wanakuwa wanapata shida sana. Sasa hatuwezi ombea vita, maana vita inakuwa ni anti maendeleo. Vita ni anti maendeleo. Nangaa, Corneille Nangaa, kama kuna mtu anakushika masikio, Paul Kagame, Yoweri Museveni na wengine ambao wanakugusa masikio, achana na hizi mambo. Sisi wadadisi wa mambo, sisi wapelelezi wa habari ambao tunafuatilia habari zako na habari za watu wengine, ni kwamba yote ambayo mko mnafanya ni kwa ajili ya faida yenu nyinyi wenyewe. Corneille Nangaa na wenzake ni faida yao. Hakuna faida mkongomani mle ndani. Kongomani gani mwenye anasuete vita? Hakuna. Saa hizi hapa watu wakienda kufanya referendum, tuseme mkongomani gani mwenye anataka tuanzishe rebellion, tupindue serikali, hautamuona. Lakini Nangaa yeye, kwa sababu kwanza, mmoja alikuwa president wa Sena, wa Seni plutôt, alitangaza matokeo ya Seni. Anaelewa chigisi ilikuwa nenda vizuri. Ni nini kilimfanya yeye mpaka achukie? Ni zile harakati zao za ushenzi ambao walifanya, makubaliano ambayo yeye walikuwa wanamwekea mwenzao, walikuwa wanamkwese Tshilombo ili asaini mikataba yao ambayo wao wanataka, na Tshilombo alisaini ile mikataba kishingo upande. Sasa ile ndio inaozalia mchoko wao, kwa wanaona kama walizulumiwa. Unaona, wakati unamsainisha mtu kitu ambacho hapendi, lakini kwa sababu alikuwa na nia ya kusema anataka isaidie nchi, alikubali kusaini, lakini hakusaini kwa kupenda kwake, hapana. Sasa hapo ndo kuna shida. Wao wanalalamika kwamba alivunja mikataba, alivunja jinsi walizungumza. Sasa kama ni mikataba ya wewe Corneille Nangaa, wewe Joseph Kabila na bwana Tshilombo, inahusiana vipi na nchi? Hii ni mikataba yenu, sisi wananchi haituhusu. Hapo ndo kuna shida. Sasa kama Nangaa ameshaanzisha hivi, itakuwa ni changamoto kubwa sana kwa watu wa hayo maeneo, na serikali iko tayari, serikali imejizatiti, serikali itafanya chini juu kurejesha usalama maeneo yote ya Nord Kivu na maeneo yote ya Ituri na sehemu zingine, kwa sababu ni moja kati ya vitu ambavyo wao wameviweka kipaumbele. Kwa hiyo jamani, kuweni makini sana vijana ambao wako wanaenda kuungana na Corneille Nangaa. Kama wewe ni mzazi ambaye uko na vijana wako na unasikia wanaenda kule, wakataze, maana kinachokuja huko mbele hakitakamatika. Tshilombo sasa hivi anajipanga. Serikali ya Kongo sasa hivi ina wanajeshi wa kutosha, ina vifaa vya kutosha, ina silaha za kutosha tena za kisasa. Kwa hiyo uasi wowote ambao utaingia, vijana ambao wataingia katika uasi kupambana na serikali, wajue kwanza kabla ya kukumbana na jeshi watakumbana na wazalendo. Na nafikiri mchezo wa wazalendo mnaujua. Moto wa wazalendo unajulikana. Sasa hatutapenda kupoteza vijana, hatutapenda kupoteza nguvu kazi, hatutapenda watu wapotee kwa sababu ya tamaa zao binafsi. Hatutapenda watu wakatize masomo, watu wakatize ndoto zao kwa ajili ya tamaa ya mtu mmoja kama Corneille Nangaa, kwa ajili ya tamaa ya mtu mmoja kama Willy Ngoma, Bertrand Bisimwa, na watu wengine, makundi yao ya M23 na watu wengine. Hapana, ni lazima kuwakataza vijana wetu kuungana na haya makundi ya kihalifu, kuungana na haya makundi ya kisaliti, kwa sababu moto wa wazalendo wanaujua. Kisha baada ya hapo sasa Watakumbana na moto wa wananchi. Wananchi sasa kuna moto wa FARDC. Huoni kama mambo yatakuwa ni hatari sana? Kwa hiyo kaeni na watoto wenu chini, wakamateni wasende kuungana na Corneille Nangaa, kwa sababu Nangaa ni mharibifu. Nangaa anataka kuharibu jeunesse, Nangaa anataka kuivuruga usalama wa nchi. Mimi ni Rajab Kiza Kabonga na hii ni Baraka1 TV. Share, subscribe, like, comment ili uwe kwanza kupata taarifa zetu. All the way from DRC, Uvira.